إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni mambo ambayo itakuwa tumejiwekea kinga baina yetu na adhabu yaum alqiyama. Taqwa Allah, ndugu zangu Waislamu, ndiyo njia ya kipekee inaompa mwanadamu mafanikio ya dunia na ya kesho akhira, kwa sababu mtu kuwa mcha Mungu ni kuwa amejiamulia kutengeneza mafungamano yake na Mola wake au muumba wake Subhanahu wa Ta'ala. Yuaishi katika dunia hii kwa mujibu ya anavyotaka Mwenyezi Mungu, kutekeleza aliyoyaamrisha na kuwa mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Na Mwenyezi Mungu amemwahidi mja atakapokuwa ni mwenye kuishi sampuli hiyo kumpa maisha mazuri hapa duniani na vile vile kesho baada al-maut. Mwenyezi Mungu atupe na sisi nguvu na uwezo tuweze kutekeleza aliyoyaamrisha na kuwa mbali na aliyoyakataza. Leo ndugu zangu, tutaendelea na ile inwan ambayo wengi tulikuwa na hamu wiki iliyopita kuwa tutaimalizia, lakini kwa sababu ya tukio la janga la njaa lililotufanya tuzungumzie mada inayohusiana na janga lile na kuweza kuchanga kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini leo biidhnillahi taala tutaendelea katika inwani yetu tulioanza nayo kuhusu fadhail au faida za swala ya alfajiri. Na natarajia kwenye khutba yetu tulitoa mukaddima mrefu kuhusu swala kwanza na umuhimu wake na khushu' katika sala, mpaka tukaja kueleza kwamba swala ya alfajiri ni mojawapo katika zile swala tano ambayo imepewa daraja kubwa na ndiyo mwanzo wa siku ya Muislamu. Ikawa tuna jumla ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu faida za swala hii. Nataka kuambia ndugu zangu, tulieleza faida moja peke yake, na nakumbuka ilikuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaosema, yoyote mwenye kuswali swala ya usubuhi fahuwa fi dhimmati llahi, basi yeye mja huyo yuko katika hifadhi ya Mungu. Hadithi hii ndiyo tulioizungumzia peke yake, na wakati ukaisha tukaahidi kueleza mengine katika khutba zetu, na hivi leo biidhnillahi taala tutaeleza zile hadithi nyingine. Jambo ninalotaka kuwaambia ndugu zangu Waislamu kama mulahadha kwenye hii khutba au haya tutakayozungumzia ni kuwa ukiangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hadithi za sala ya alfajiri, neno la jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haliachi. Kabla ya kueleza fadhila, mwenye kuswali alfajiri jamaatan, mwenye kuswali manake yule aliyeswali si jamaa pia kaswali alfajiri, lakini yule atakayeswali alfajiri Bila ya jamaa haingii katika zile fadhail ambazo amezieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu zile fadhail imefungamanishwa na sharti hii ya kwamba mtu asali sala ya alfajiri jamaa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, utaona hapa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amefungua njia tofauti tofauti za kuwakirimu waja wake. Wengine hukirimiwa na Mungu kwa sababu ya kuwa wana mali, wengine hukirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa wana ilmu na ilmu ile wanaifundisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wengine hukirimiwa kwa kuwa wana nguvu na nguvu zile huzitumia katika njia za kheri. Wengine hukirimiwa kwa kuwa wana afkar, fikra zile huzitoa wao katika kupeleka dini mbele. Utaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataka kuacha watu fulani kuliko wengine, akawafadhili hawa akawaacha na wale, akaeleza fadhail. Tawapeni mfano wa hadithi moja. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, hakika wenye pesa nyingi wamechukua thawabu nyingi. Haya maneno walikwenda kundi la masahaba kumweleza Mtume sallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, yani watu wenye mali nyingi tayari wamekwenda na thawabu nyingi. Yusallun kama nusalli wayasumun kama nasum wayatasaddaquna bifuduli amwalihim wala najidu ma natasaddaqu bihi ya Rasulullah. Kitu gani hao kimewafanya waende na thawabu nyingi? Ni kwamba wao wanaswali kama tunavyoswali na wanafunga kama tunavyofunga, lakini wanatoa sadaka kwa ile mali nyingi walionayo, na sisi hatuna cha kutoa. Pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam awapa mbadala wa kuwafikia wale kwa thawabu bila ya pesa, bila ya kwamba watoe pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, msabihini Mola wenu kila baada ya sala mara 33, leteni alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, mutakuwa nyinyi mmefikia mahali na hakuna atakayewafikia ila mtu ambaye na yeye atafanya kama nyinyi. Yani hiyo ndio badala ya kwamba wale wamepata cha kutoa wakaongeza daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi leteni adhkar baada sala, mutakuwa sawa pamoja na wao. Utaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka wengine wapate wengine wakose, akafungua njia zake Jalla Jalaluhu ili wote wakirimiwe, kila mmoja kwa ile nafasi alionayo na ile daraja alionayo na ule uwezo alionao wa kutekeleza amal ambayo itakuwa ni sababu na yeye kupata daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni kwenye hadithi ya leo kueleza hizo fadhail. Faida ya pili ndugu zangu ni hadithi iliyopokelewa na Uthman ibn Affan, akhrajahu al-Imam Muslim. Qala radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla al-isha fi jama'atin, mwenye kusali swala ya isha jamaa, mwenye kusali swala ya isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, ni kama mtu aliyesimama kuswali nusu ya usiku. Kisha akaendelea Mtume akasema, waman salla subha fi jama'atin, na mwenye kusali swala ya usubuhi jamaa, fakaannama salla al-layla kullah, ni kama mtu aliyeswali usiku wote, yani malipo atakayopata. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa sisi moyo baada ya kupekua Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona zile fadhila walizoandaliwa watu wenye kusimama usiku na walivyosifiwa na Mungu na namna Mungu anavyowahurumia na namna ya watu hawa walio karibu sana na Mungu, kwa sababu humwabudu Mungu kwenye kipindi kilichokuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka wengine kuwanyima thawabu hizi, ili kutaka kuwavutia Waislamu waweze kuswali swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza maneno haya Kwamba mwenye kuswali swala ya Isha basi atapata malipo kama mtu aliyesimama nusu ya usiku, na atakayeswali swala ya alfajiri basi ni kama mtu fakaannama salla llaila kullahu, ni kama mtu aliyesimama kuswali usiku wote. Na hapa yatakiwa watu sasa wajiulize, kando na mtu kuswali ishaa jamaa na alfajiri jamaa, muonaje ikiwa huyo mtu kisha akasimama na usiku? Kama yule ambaye hakusimama usiku kwa kuswali kwake swala ya alfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa kama mtu aliyesimama usiku wote kwa swala. Je, aliyeswali alfajiri jamaa baada ya uchofu wa swala ya usiku, hata kama ni raka 8, ni raka 6, ni raka 5, ni raka 3, kwa kadri ya uwezo wake, hili kidogo litawapa watu wale wenye himma nafasi ya kuzidisha ile himma walionayo baada ya kufikiria hayo malipo. Ndugu zangu, malipo yote haya twaelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, mwenye mtume ambaye si maneno ya kwake haya, si matamanio yake tu, bal huwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa fadla na faida za swala ya alfajiri, baraa minan nifaq, yani ni mtu kupata kuepushwa na sifa za munafiqun. Munafiqun ni watu wabaya, wabaya mno, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Ukisoma Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ameanza na aya 5 akiwaeleza waumini, aya 2 akiwaeleza makafiri, kisha aya zilizofuata takriban aya 10 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza munafiqun walivyo, tabia zao. Jambo hili tukilieleza kwanza ili tusende kwenye hadithi kwa faida ya mjumuiko huu wa Ijumaa. Kuna moja katika matatizo ambayo yapo kwenye mujtamaa wetu, wepesi wa mtu kutuhumu watu kwamba ni munafiqun, sio tu likabaki moyoni mwake, bali kulizungumza na kuliandika, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Ni hatari, ni hatari ndugu zangu, kumwambia mtu fulani ni kafir au fulani ni munafiki. Lazima kwenye akili yako ujue kusema kwako huko yatarattab alayhi umur, juu yake huwa kuna mambo mengi yamepandamana, lazima uyafahamu. Ukisema fulani ni kafir, huwa ushamfanya yule mtu, ushamtoa katika daira ya Uislamu, ushamfanya damu yake ni halali, ushamfanya mke wake ni haramu kwake, ushamfanya hawezi kutoa idhini, ushamfanya hawezi kurithi, ushamfanya hafai kuswaliwa, ushamfanya hafai kuzikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Hayo yote lazim kwenye akili tuziweke. Ukisema fulani ni mnafiki, ushamfanya yule mtu fi darki al-asfali minan nar. Na kadhia hii ndugu zangu ya mtu kuwa ni munafiki ni jambo ambalo limo ndani ya roho yake, anayejua ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hata Mtume Muhammad hakuwajua wanafiki mpaka baada ya kupewa habari na Mungu kwamba huyu ni mnafiki na huyu ni mnafiki na huyu ni mnafiki. Lakini ajabu leo sisi leo hata tumeshinda manabii, twawajua wanafiki kina nani, na mtu anaweza kumpoint mtu ni mnafiki au kafir na hana lolote, hana hata robo ya dalili juu ya lile analolizungumza kuhusu kumbandikia mtu nifaq. Sasa ili tuelewe, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii haimaanishi mwenye kuswali swala ya alfajiri ataepushwa kwenye nifaq ya i'tiqadi. Hapa kilichokusudiwa tendo hili la mtu kukosa swala ya alfajiri ni jumla ya alama za munafiq, nifaq amali. Yaweza mtu akakosa sala alfajiri na asiwe katika munafiquna wa wale Mungu aliowashiria kwenye Qur'ani, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na hii Waislamu lazim tuelewe. Ukikaa na mwenzako kidogo akazungumza na wewe ikadhihiri kwamba amekudanganya, mnafiki wewe, fi darki al-asfali minan nar. Tuelewe kwamba nifaqi ya ad-darki al-asfali minan nar ni ule unafiki wa kushinda ukafiri. Mtu mwenyewe si Muislamu aslan, ndani yake yeye kafiri, ampinga Mungu, ampinga mtume, haipendi Qur'ani, hapendi waumini, hapendi.
Basi tu amekuja kujifanya. Si mchezo kumwita Muislamu mwenzako munafiki, sio rahisi hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupa bishara kwamba hata zile sifa zao Mungu atakuepushia ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kuswali swala ya alfajiri jamaa. Hadithi hii ipokewa na Abu Huraira, rawahu Imam Ahmad wa Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa salatu athqala ala almunafiqin min alfajri wal-isha, hakuna sala iliyo nzito kwa munafiqun kama sala ya alfajiri na isha. Nzito, hakuna sala iliyo nzito kwa munafiqun kama sala ya alfajiri na isha. Na hakika kwenye hadithi hii mimi panaponipa moyo zaidi au panapohimiza zaidi mtu apate kushikamana na sala alfajiri ni haya maneno yanayofuata mbele aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Lau hao wanaoiacha sala ya alfajiri wangejua yale yaliyomo katika fadla na daraja ya sala hii ya alfajiri, wangeijia hata kama mtu kuifikia hiyo swala ni atambaye, kwa kuwa hawezi kutembea. Lau wangejua yale yaliyomo ndani ya sala ya alfajiri, basi wangekuja kuswali hata kama hawawezi kuja kwao iwe kutembea, basi wangetembea, wangetambaa. Hata kama wangekuwa hawana uwezo, ili wafike waswali alfajiri jamaa ni watambae, basi mungewaona wakitambaa kuja kuswali ili wapate zile fadla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozikusanya katika ibada hii au swala hii ya alfajiri. Hadithi ya tatu ambao ni itakuwa ni jambo la nne ni hadithi ya Buraida al-Aslami radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث أخرجه الإمام أبو داود والترمذي. أسامى متومة صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم، بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Wabashirieni wale wanaotembea kwenye giza wakienda misikitini, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mwangaza, nur iliyotimia kesho يوم القيامة. Na hakuna tofauti kwa wanazuoni kuhusu swala iliyokusudiwa hapa ni swala ya alfajiri. Watu wote wamelala kwenye majumba yao, ulimwengu uko kimya, ukaacha usingizi wako ukatoka ukawa watembea wenda zako msikitini. Na lile giza lilotajwa hapa ni kule kuwa ni usiku. Na wanazuoni wasema kwenye kusoma soma kwangu, haimaanishi kwamba barabara inayopita county governor imekuwekea mataa basi iwe hutoingia kwenye hadithi hii, kwa sababu makusudio ya hadithi hapa ni ile swala ya alfajiri ambao wakati wake huwa giza, kwa sababu hadithi hii haiwatoi hata wale wanaokwenda siku za mwezi, na bado huwa kuna mwangaza, hasa katika sehemu za Sahara za hakuna majumba, wakati wa mwezi huwa mwangaza mpaka waona kila kitu. Lakini waingia katika fadhila wale wanaotembea wakati huu kwenda msikitini, ili wasivundikwe na moyo. Yule anayetoka nyumbani akitoka mataa yamempulika, yamulika na mwangaza, na akasema hii hadithi ilikuwa ya ulimwengu wa zamani. Na ndipo mimi nikasema, ndugu zangu, kwenye maneno yangu juzi Facebook nikasema ni lazima uishi na ule ulimwengu wako. Ukitaka kuishi kwa ufahamu na mitindo ya watu ambao wakati wao si huu, basi utataabika. Na ukataka kuzungumza kwa lugha ya watu wale wa zamani ambao si watu wa leo, pia hutoeleweka. Wengine walinifahamu mimi kama nasema jamani, tuache mwenendo wa masahaba. Si hivyo, sio tuache mwenendo wa masahaba, ni kwamba mbinu zile hata tukataka hatuwezi kuishi kwa mbinu zao. Sasa mmoja wapo ni kama hili sasa, watu ambao labda hawatofahamu wanaweza kusema hadithi hii ni khas kwa watu wa ulimwengu wa zamani, Kwa sababu wakitoka majumbani kwenda kuswali hakuna taa, giza. Na Mtume asema bashiril mashaina fi dhulam, sio makusudio yake. Wabashirieni wanaokwenda kuswali swala ya alfajiri. Ibra hapa ni ule wakati muwe mmeweka mataa nyinyi kwa maendeleo yenu ya ulimwengu wa leo, muwe hamna mataa kwenye vijiji vyenu vingine. Wote wale wanaokwenda kuswali swala ya alfajiri, kwa kuwa kipindi ni kile cha usiku, basi Mwenyezi Mungu anawabashiria nur iliyotimia siku ya Kiyama. Nuruhum yas'a baina aydihim, yani nuru yao hiyo wataiona inatembea mbele yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haya kwenye Qur'an. Mengine yaliyobaki ndugu zangu Waislamu tutayaeleza baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, tueleza swala ambayo lau Waislamu watasimama imara kuimarisha misikiti yao kwenye ulimwengu wa leo, swala hizi za alfajiri, swala zilizokuwa ngumu, basi swala nyingine zote hazitoweza kutushinda sisi. Na ni nadir jiddan kumpata Muislamu muwadhib ambaye ameishikilia sala ya alfajiri jamaa, ukamkosa eti haswali ya dhuhuri na alasiri. Lakini waweza mpata asiye swala alfajiri na swala nyingine pia ukamkosa, kwa sababu swala hii ni swala ngumu, na swala hii ndiyo mwanzo wa kheri. Ni swala ambao ukisha kuisali kama hadithi zilizotangulia, wewe uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nakumbuka kuna rafiki yangu kabla sijapanda khutba amenipigia simu akiniambia, Sheikh Yusuf, mimi nataka uongezee kwenye maneno yako kuwa lau Muislamu imani yake ya ghaib itakuwa na nguvu, yani imani yake, yani akikusudia kwamba ile thika yake kwa Mwenyezi Mungu na yaliyo kwa Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa zaidi, basi hizi faida 10 maneno ya Mtume sallam, kila faida hata moja sema inamtosha Muislamu kumhimiza kwenda kuswali salatu al-fajr, yamtosha bila ya kueleza hadithi zote kwa jumla. Moja tu ukaisikiliza hadithi moja yatosha kukupa wewe hamu usiwache swala ya alfajiri. Bali mimi naongezea nasema sio hadithi zinazozungumzia swala yenyewe ya alfajiri, bal hata zile rakaa mbili kabla alfajr, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rak'atay alfajr khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora swala hizi mbili, rakaa mbili hizi kabla ya alfajiri zile ambazo mtu huziswali msikitini au nyumbani, na za kiswaliwa nyumbani bora zaidi kuliko kuswaliwa msikitini, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu rakaa hizi mbili kuliko dunia, ulimwengu mzima na viliomo ndani. Hii hadithi yamtosha kumpa Muislamu hamu asikose kwenda kuswali swala ya alfajiri msikitini, licha ya hadithi nyingi na silsila au mtiririko wa hadithi za Mtume zaidi ya 10 zinazoeleza fadhila ya swala ya alfajiri. Tukenda mbele ndugu zangu Waislamu, twaiona hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, rawahu al-Imam at-Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla al-ghadah fi jama'atin, mwenye kuswali swala ya usubuhi kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa akawa yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua likatoka. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili. Kanat lahu kaajri hijja wa umra, huyu mja atapata malipo kama malipo ya haj na umra.
Tamma tamma tamma, kamili kamili kamili. Wal hadith fi sahih al-jami' rawahu al-imam at-Tirmidhi wa hasanahu al-muhaddithun. Hasanahu wanazuoni wa hadithi wampa daraja ya hasan hadithi kama hii, na ni hadithi ambayo yatumika. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kuswali alfajr jamaa, kisha kuswali akakaa akawa yuamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa sharti ni jamaa. Kisha baada ya kuswali akaketi akawa yuamtaja Mwenyezi Mungu. Amtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri aina gani? Yoyote. Ukisoma Qur'ani fa huwa afdalu dhikr. Useme subhanallah alhamdulillah, au usome zile adhkaru sabah, au adhkar zozote, au hata alistighfar. Almuhimu wewe usitoke ukakaa yadhkuru Allah, akawa yomtaja Mwenyezi Mungu. Sharti nyingine hata tatlu'a ash-shams, mpaka jua litoke. Jua likisha kutoka, salla rak'atayn, akasali rakaa ngapi? Mbili. Na jua likichomoza pale Waislamu hawafai kuswali. Kwa hivyo kutoka kwa jua hapa ni jua litoke lipande kidogo ndio tuswali. Tukienda kwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoeleza zile nyakati ambazo Muislamu hafai kuswali, ni pale jua likichomoza tu hufai kuswali. Na illa au sababu wanasema wale wanaoabudu jua wakati ule huwa wanaabudu, wanasujudia lile jua. Sisi tunataka tuwakhalifu wao. Kwa hiyo tunalingoja likipanda kidogo tu, kadra rumhi unavyosema, unaamka unaswali rakaa mbili, utapata malipo kama ya haj na umra. Tama tama tama. Ndugu zangu, mara nyingi tukisikiza hadithi kama hizi za malipo makubwa makubwa, kwa sababu ya udhaifu wa imani yetu huwa tuna maswali tutaka kujiuliza. Kwanza, hadithi sahihi, tukiambiwa hadithi sahihi bado huwa tuna ile lakini kweli malipo ya haji na umra. Mimi nasema sisi tusistaajabu, yani ukarimu wa Mungu. Ukarimu wa Mungu haustajabiwi. Sisi tutaingia peponi kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah ta'ala. Wala Muislamu asijivunie wala asijikatie kwamba ataingia peponi kwa matendo. Hatuna matendo sisi, hatuna chochote. Wewe piga hesabu ya jumla ya miaka ulioishi. Kama miaka yako Mungu amekupa ni 60, kwanza 30 imekwenda, manake nusu ya siku, siku huo umelala, mbaki 30 tu. Na hiyo 30 ukitoa 15 mbarobaro hujabalighi, umbaki na 15. 15 kuna usingizi wa mchana, kuna internet, kuna sinema, kuna Facebook, kuna WhatsApp, kuna kula, kuna kulala na mwanamke, kuna kufanya. Ukiangalia miaka tuna nini sisi mpaka kujivunia kwamba tuna matendo sisi? Hatuna chochote sisi. Ndio pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kati yenu ataingia peponi kwa matendo yake ila kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamwambia hata wewe ya Rasulullah? Akasema hata ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Je, na haya matendo kazi yake ni nini? Hizi ni sababu, bima kuntum ta'malun. Na Mungu kwa rehema zake ndiye ametuwekea hizo sababu. Kwa hivyo tayari Mungu kule kuingiza waja wake peponi ni ishara ya ukarimu wake, na ana rehema 99 atawahurumia waja wake. Ndio tukasema hapa duniani tusiweni wapesi wa kuwakatia watu rehema za Mungu. Tusiweni wapesi. Mungu ni Rahim, Mungu ni Rahman, Mungu ni Rauf, ni Latif. Ana majina mazuri mazuri mengi. Mpaka kuna mwanachuoni nimependa huwa Sheikh Salman bin Fahad Al-Auda katika kuitafsiri ile aya asema Mwenyezi Mungu anadi asema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Kisha akasema nini? Wa anna adhabi. Hakusema wa anni ana al-mu'adhibu. Adhabu alinasibisha kwa adhabu, akasema na adhabu yangu, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Lakini alipotangaza waambie watu, hakusema waambie watu rehema zangu, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hiyo sisi kama kuna jambo la tustaajabu kuelezewa haya na Mtume, tukukosekaniwa wenye kuyafanya. Hilo ndio la ajabu. Ajabu ni yetu sisi kuelezwa haya tunayoelezwa kisha tukakosa kufanya. Sikustajabiwa kuwa mbona thawabu nyingi. Mungu ni karimu.
Mungu, kuna watu siku ya Kiyama maovu yao yote atayageuza kuyafanya ni mema. Hakusema kwenye hadithi al-Qudsi, mja wangu, mja wangu, lau utanijia na mfano wa madhambi kama mchanga wa ardhi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, lakini ukaja kwangu hukunishirikisha, nitakupa mfano wa madhambi yako thawabu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kuna watu katika mashiatullah, wako katika matakwa ya Mungu. Mungu akitaka kesho atawahurumia na waingize peponi, na akitaka atawaadhibu, wala yusalu amma yafalu hum yusalun. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna la kustajabiwa ni sisi kuelezwa fadhail kama hizi kisha tukawa sisi hatuzifanyi. Hayo ndio kustajabiwa. Na hadithi ya mwisho kwenye khutba yetu leo ni hadithi ya Ammara ibn Ruwaiba radhiyallahu anhu, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, wal hadithu rawahu al-Imam Muslim, nimemsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema lan yalija an-nar, hatoingia motoni. Lan yalija an-nar, hatoingia motoni ahadun salla qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha, hatoingia motoni yoyote yule. Lan yalija an-nar ahad, hatoingia motoni yoyote yule salla, aliyeweza kusali kabla tulu'i shams, kabla ya kutoka jua. Wanazuoni wasema ni salatu al-fajr, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kukuta jua salatu al-asr. Hatoingia motoni yoyote atakayeweza kuswali swala hizi mbili. Hii yote wanazuoni wasema haimaanishi tuache swala nyingine tushike swala mbili. Wanazuoni wasema mkiona hadithi imekuja kisampuli hii, mwahimizwa ili muswali hizo swala zilizoshiriwa sababu ya fadhila zilio nyingi katika swala kama hizo. Na pengine vile vile ni kwa sababu ya swala mbili hizi ni swala ngumu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kwa sababu ya ugumu wa swala hii kutaka kuweka fadhila na thawabu nyingi ili watu wapambane na zile sababu za kuwafanya wasiswali. Hakuna swala ngumu jamani. Kuna wakati mwingine kuna watu kulala kwao usingizi wa saa 8 huwa ni mtamu kuliko usingizi wa usiku. Swala ya alasiri jamani ngumu. Mimi practically nimeiona, sijui kwa wengine, au labda kama wale mimi waliozoea kulala baada ya kula mchana, huwa ni swala ngumu sana. Manake kipindi kile cha saa 9:30 inapoadhiniwa na umelala, usingizi huwa ni mzito wa ajabu na wa raha sana. Ndipo ukaona wengi hukimbilia msikiti Sidiki. Sisi tusikose jamaa ya Hanafia, manake huchelewa wale waswali saa 11. Wewe ukitaka kuona watu wamejaa, nenda msikiti Baluchi, msikiti Sidiki, utaona mashallah. Hata wale ambao si kawaida misikiti hiyo kuswali swala ya alasiri utawapata kule, kwa sababu watu wa saa 8 hulala. Basi hupiga usingizi wake mpaka saa 10 kiadhiniwa, ambia mke wake ikifika 10:30 nini niamsha, maana kuna msikiti Sidiki nitawahi jamaa kule. Sisemi nimekosa kufanya hivyo, ni sawa, ma mushkila. Almuhimu tusali jamaa, yani kabla ghurubi shams. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema lan yalija an-nar, haingii motoni ahad salla qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha. Vijana, sijui kwa nini sisi twashindwa kwenda misikitini swala ya alfajiri baada ya yote haya ambayo tumeelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakika hapa ndipo ninapokumbuka ile hadithi nyingine ya mtume aliposema, kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi ila atakayekataa. Kama ilivyo kawaida ya masahaba, walishtuka na maneno kama haya, wakamwambia ya Rasulullah, waman ya aba, nani huyo atakayekataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi afuate yale maneno yangu basi ataingia peponi. Waman asani faqad aba, atakayeniasi mimi huyo ndiye amekataa. Tazameni Mwenyezi Mungu alivyoweka milango ya pepo mingi kutaka waja wake waingie katika kila mlango.
Yani anayeweza kuingia kwa mlango huyu aingie kwa mwingine, kila mmoja. Na Mwenyezi Mungu ukiangalia kweli amegawa. Hata katika haya mambo ya sunna mathalan, utaona Mungu hakuweka watu wote sawa sawa, kama anavyosema Imam Malik alayhi rahmatullah, inna Allaha qassama al-akhlaq wal-a'mal kama qassama al-arzaq. Mungu amegawa hizi matendo haya na tabia hizi kama alivyogawa riziki. Farubba rajul, asema Imam Malik, rubba rajulin futiha lahu fi as-salah wa lam yuftah lahu fi as-sawm, wa rubba akhar futiha lahu fi as-sawm wa lam yuftah lahu fi al-ilm. Kisha mwisho akasema wa ana futiha li fi al-ilmi wa raditu lidhalik. Imam Malik asema mtu huweza kama Mungu amemfungulia mashallah kwa sala hizi tunazozungumza alfajr ziwache kando, Sheikh, qiyamul layl wadhuha, sala ya duha, sala za hawati sala hatawadhi ila usali. Lakini ukimleta kwenye saumu Mungu hakumfungulia kwa. Na kuna mwingine mashallah saumu zote za sunna hazimpiti. Na leo kama ingekuwa kuna sunna, leo kama ingekuwa kuna mtu aweza kufunga sunna ya Abu Daud ile basi ya Daud alayhi salam, basi ni yeye aweza kufunga siku moja. Lakini ukimleta kwenye masala ya elimu yeye Mungu hakumfungulia japo yuwajua. Na kuna mwingine naye Mungu amemfungulia katika ilmu, mashaallah, Mungu amempa mashaallah. Imam Malik mwisho asema na mimi nimefunguliwa huko na nimeridhika kwa hilo. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, yote hizi ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hawa wanadamu wote ziwafikie na ziweenee rehma za Mwenyezi Mungu zinaotoka katika kila upande Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na lolote sisi la kulaumu au kuona kama tumenyimwa, ila mtu ajilaumu nafsi yake baada ya yote haya na akajipata yeye yuko nyuma kidogo. Leo mwaniona natoa khutba na kama na mtetemeko, kuna shekhe wangu mkubwa amenikalia mbele hapa, ndio kila nikizungumza nikimwangalia yeye kidogo natetemeka, lakini inshallah mmefahamu. Akhiran udhakirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mimi ndiye khatibu niliyejua mimbar, nikisha kusema na nyinyi mnisikiliza. Mimi nishaamua baada sala, tafadhalini msitoke. Sheikh Ahmed Musallam aje atupe kalima fupi tu kutilia mkazo haya tuliyozungumza, hata kama ni dakika 5 namuomba. Hata sisemi nimeomba, nishasema sababu ni khatib. Wa aqimis sala.